Gigs ananiita, tunafanya photography, na mimi nikajiambia sasa hapa wacha nitengeneze kampuni yangu. Nikajiambia naitwa Kai Media Production. Sina hata kamera.
Shikilia. Shikilia hapo. Mrs. Kai.
Yeah.
At this time, what are you doing with your life? On the other side, you've not met this guy. On this other side, what are you doing?
Nimekuwa kwa hii field yenu. Yes, I'm a journalist as well. Nimekuwa in the digital media for some good time.
All right.
Yes, so nimekuwa tu hii Nairobi, nimekuja hata nimeomba kazi huku kwenu.
Ah, ulikuja kuomba hapa? Ay, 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 ukaambiwa nini?
Wakati mlifunga, I think I was late. Walikuwa washachukua watu, so nikachelewa kufika hapa.
Tafanya mdosi aseme I wish.
Oh my God.
I wish I knew.
Ni vile tu because mimi ndo mdosi. Nimefunga tu leo. Nimefunga tu leo.
Yeah.
Ah, saa 7, saa 1 yake ndio nimefunga list.
Lakini kabla tuingie
Ah. Bado utaniachia CV.
Yeah. Nyinyi wabaya sana.
manko, nyinyi ndio wale manko.
Eh, bana.
Aiwe. Nilikuja huku kwenu, nilitafuta job sana sana, but I eventually got to a media station around, sijui siwezi itaja.
Of course, yeah, tutakuwa tuna market.
Yeah, but yes, nimekuwa nikifanya, nimekuwa behind the scenes for some good time.
For some good time.
Yeah.
But what was your plan? Was your plan to end up in content creation or end up in clean journalism?
I knew eventually journalism would pay off for me because that's what I really love doing. And I think hata saizi, that's what we are doing in as much as yetu ni content creation, but in as much as we do the posting and all those across our social media, we have the professionalism, we have the ethics to understand what we are doing.
Kuna professionalism.
Yeah.
Nice one. Kai.
Yes.
So ndio hiyo Kai Productions imeanza.
Sasa pale kitu nilikuwa nafanya, nachukua deals na haya watu wenye cameras.
What's the plan?
Nimechukua shilingi 50,000, ambia njoo na cameras mbili za picha, bajeti yako ni 15,000. Njoo na kamera zako mbili za picha za video, wewe utakula 20,000. Balance nachukua. Nikakuwa broker.
Kama sasa wewe ni supervisor tu. Yes, you're short.
Lakini sasa inabidi nikuwe ground ndo wajue ndo mwenyewe.
Wewe ndio.
Kwa hivyo baada ya miezi kadhaa pale ni Mungu akafungua mlango, nikatoka nikaenda Nakuru kwa ajili pia ya kutafuta maisha, kwa sababu kuna rafiki zangu wawili ambao walikuwa nimesoma nao chuoni walikuwa kule pia wanapambana na maisha. So nikaenda nikapata pia nafasi kwenye media house kule sasa kama ya producer na editor wa vipindi. Kwa hivyo baada ya muda pale ndio nikajiambia, lakini natamani angalau pia mimi nionekane basi kwa screen, nisiko tu behind. So nikapeleka proposal kwa mdosi ya kwamba nataka kufanya kipindi. Kipindi gani kitakuwaje? Nikamwelezea kila kitu, akaniambia anyway sawa, let's give it a try, kwa sababu unajua pia kwa TV kupatiwa airtime inakuwa tricky. So wakanipatia nafasi ya kushoot content sasa. Nilianza na maswali actually. Kaanza tu na maswali kuuliza, nikapatiwa dakika 10 ya kwa TV.
Kwa slot, eh.
Kama sasa tuanze hapo. Lakini bahati mbaya ama nzuri nilianza kurecord, kushoot mwezi wa 3 na ikakubalika kwenda on air mwezi wa 7.
Oh.
Miezi 4.
Bro, you have worked for this.
Kwa sababu I think walikuwa pia wanaona ata sustain. Unajua wadosi hawapendi kipindi kimekuja leo after 2 weeks hakipo, yeah.
Alafu kesho kiko sustainable kweli, eh?
So I think pia walikuwa na hilo wasiwasi, lakini ilipofika mwezi wa 3 wa 4 mimi nikamwambia jamani, kama ni ngumu hakitaenda kwa TV, niache pia na mimi kushoot.
Na longevity on air.
Kuna maji hapa?
Wacha nikutafutie maji. Order this.
Acha ikuje.
Tafutia wageni maji.
So nikabidi nikaenda kwa mdosi nikamwambia let's give it a try, kwa sababu pia na mimi nataka ile motivation ya kwamba kimeenda on air, nimejiona, nimepata zile feedback. So siku moja mwezi wa 7 ya tarehe 1 mwezi wa 7 kikaenda on air kwenye group ya staffs. Kuna bwana mmoja anaitwa Professor Maiki Maiki, sijui kama yuko wapi ama anasikiliza hii. Alicomment kwa group ya staffs pale akishangilia akifurahia ya kwamba hey, hii kipindi iko na viewers wengi.
Nice.
So nikiangalia hao wengi ni 40 something,
Lakini wengi.
ni wengi. So mimi nikajiuliza, oh, so hawa 40 ni wengi, then ninahitaji kufanya kitu hapa wajue maana ya wengi ni nini. Kwa hivyo nikatia bidii, nikatia bidii, kikao kipindi pendwa pale kwenye ile media, Na baada ya kwamba kimekuwa kipindi pendwa, watu wakaanza kudemand more airtime.
More of it.
Kwa hivyo nikapatiwa kutoka dakika 10 mpaka dakika 30, na hivyo ndio brand ikaanza kuonekana pale na kwa watu naanza kuona tu videos zinakuwa shared.
Ika pick up from
Ilianza kuingia Nairobi, unapata "Ay, mtu fulani ameshare, mtu fulani ameshare." Ikaanza kunitia nguvu sana ile kwamba watu wanaona kitu nafanya. Kwa hivyo nikapiga, nikapiga, nikapiga. Bahati mbaya ni kama watu walikuwa wanaona kama ile ni sio kipindi cha media house. That's why ilikuwa ni rahisi sana wakati ina peak, media houses zilikuwa zina share tu kwenye akaunti zao. Baadaye wakaja
Because hata mimi, I mean, I wouldn't think it was a kipindi ya TV, because me, I thought it was your own content creation, of course.
ya kipindi.